Dominika ya 27 mwaka B wa Kanisa, na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Somo la pili waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 11, na Injili ni ya Marko sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 16. Katika somo la kwanza tunaona Mwenyezi Mungu akiwa anafungisha ndoa ya kwanza ya Adam na Eva, baada ya Adam kuweza kukaa katika upweke kwa muda mrefu, akiwa analinda na akitoa majina katika swala zima la wale wanyama. Upweke kwa ni mzito, Mwenyezi Mungu akamlaza usingizi, na ndipo basi akamtengeneza mwanamke. Baada ya Adam kuweza kuamka usingizini, akatamka akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana mwanamke ametwaliwa toka kwa mwanamume. Katika eneo hili tunajifunza juu ya ndoa. Tokea mwanzo kabisa wa uumbaji, ndoa ilikuwa ni taasisi muhimu sana katika swala zima la jamii, ambayo ilijikita katika swala zima la mambo ya imani kwa Mwenyezi Mungu, na ikawa pia katika swala zima la tamaduni, na baadaye ndoa ilikuwa inahusika katika swala zima la uchumi. Kwa kawaida kwa Waisraeli tokea mwanzoni na mpaka sasa hivi, wao ndoa zimekuwa zikifungwa siku ya tatu, na katika swala zima la kalenda yao siku ya tatu ni siku gani? Ni siku ya Jumanne. Kwa nini ndoa zinafungwa siku ya Jumanne? Kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo siku ya tatu Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaumba, kuna baraka kubwa ambazo alikuwa ameziweka, kuna baraka tatu. Na vivile pia katika siku hiyo ya tatu ambayo ni siku ya Jumanne, Mwenyezi Mungu aliamuru nchi iweze kutoa mazao na matunda ya kila aina. Hivyo basi wao Waisraeli wakajiunganisha hapo katika swala zima la kwamba siku hiyo ni siku ambapo nchi inatoa baraka, na wao wenyewe pia ndipo ambapo wamekuwa wakifunga ndoa. Nadhani hata ukisoma katika ile Injili ya Yohana sura ya 2 utasikia Yesu siku ya tatu kulikuwa kuna ndoa huko Kana, siku ya tatu ambayo ni siku ya Jumanne. Sasa katika swala zima la ndoa hii ambayo Mwenyezi Mungu ye mwenyewe anaianzisha, ilikuwa ni ya mume mmoja na mke mmoja. Na katika swala zima la majukumu makubwa sana ambayo mwanaume alikuwa nayo katika swala zima la ndoa hii, ya kwanza ilikuwa mwanamume yeye lazima ahakikishe kabisa kwamba analinda mali zote zilizokuwepo katika hilo eneo. Adam alivyokuwa amepewa wanyama wa msituni wote, na katika swala zima la kuweza kutunza bustani, inaonyesha wajibu wa wanaume katika swala zima la kuweza kutunza hizo mali ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia. Sasa katika hayo yote ambayo alikuwa nayo, mali hazikumfanya Adam aweze kukamilika, akawa ni mpweke, akawa ni mpweke. Hivyo basi, fundisho, mwanaume katika swala zima la kuweza kusimama kwenye mambo ya familia, ukiwa umepata mali zote na utajiri wote, lazima uweze kuwa mpweke, uweze kukamilika. Unahitaji msaada. Ya pili, Adam alipewa pia jukumu la kuweza kutoa majina kwa wanyama. Alitoa majina kuonyesha kabisa kwamba kinywa chake kilikuwa kina mamlaka ya kuweza kutamka, na analolitamka ndivyo linavyokuwa. Alipewa jina la kutoa majina kwa wanyama, na yale majina yote ambayo Adam aliyatoa ndio hadi leo kila mmoja anatamka majina hayo. Hakuna mtu aliyekuweza kupinga, na Mwenyezi Mungu hakuweza kupinga, ikabakia vile vile. Hivyo basi, wajibu mmojawapo katika swala zima la baba katika swala zima la familia ni kutoa majina. Ukiona katika swala zima la baba kwenye familia hutoi majina katika swala zima la watoto wako, itakukuta lile lililomkuta Yakobo. Hakuweza kutoa majina kwa watoto wake, akawaachia wake zake ndio akaweza kutoa majina. Na tunalipata ile katika swala zima la kitabu cha Mwanzo ile sura ya 29 kuanzia ile aya ya 30 na kuendelea. Baada ya kutoa majina sasa, hayo majina yanadumu. Mwanaume katika swala zima la maisha ya ndoa, hupaswi kuweza kutoa majina mabaya kwa mke wako, mpatie jina zuri. Hupaswi mwanaume kuweza kutoa majina mabaya kwa watoto wako, wapatie majina mazuri, kwa sababu majina ndio yanayoumba.
Na majina pia yanafanya tabia ya kila kiumbe ambacho kinachokuwa. Ukimpatia jina zuri, maana yake unamuumba aweze kuwa vile, aweze kufikia mwisho wake kulingana na hilo jina ambalo amelitoa. Na baadaye pia Mwenyezi Mungu anapokuja kumlaza Adamu alale usingizi pale alipokuwa katika swala zima la upweke, sasa hivi inakuja kutoa majina au inakuja kutoa jibu zuri sana katika swala zima la wale ambao ukimwona mwanaume anakuja kwako anasema silali usingizi kwa ajili yako, huyo ni muongo, kwa sababu Adam alivyokuwa anahitaji mwenzake, Mwenyezi Mungu alimlaza usingizi. Alilala usingizi, alilala katika usingizi wa Bwana, alilala mahali pa Bwana. Alipolala katika mahali pa Bwana ndipo baadaye alivyoamka akampata mke wake. Mwanaume anayekesha katika swala zima la mikesha huko, ukimpata mwanaume katika swala zima la maeneo mbalimbali kwenye kumbi za ajabu ajabu, huyo sio mume, hawezi kukaa akatulia katika swala zima la nyumba. Mwanaume halisi, Adamu halisi katika swala zima la ndoa ni yule ambaye utamkuta katika uwepo wa Bwana akiwa amelala, akiamka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, maanake tayari anakuja kumpata mke. Mke sahihi tunampata katika uwepo wa Bwana na Bwana ndio anayeleta. Mke hatuwezi kumpata katika maeneo mbalimbali. Hivyo basi Adam anampokea mke wake, anatamka kwa maneno haya kwamba huyu sasa ni nyama katika, huyu sasa ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke, anatoa jina. Ndoa hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndio inakuja kuthibitisha ile Zaburi ya 128, Bwana atubariki siku zote za maisha yetu. Manake ndoa ni baraka, baraka ya kuzaa. Katika Injili hii ndoa ambayo ilikuwa ni baraka kubwa sana yenye kuzaa inakuja kuingiwa na tatizo wa Yesu akiwa katika swala zima la utume wake, wanakuja Mafarisayo. Mafarisayo hawa wanakuja kumuuliza swali gumu kidogo ambalo wanamuuliza juu ya talaka, wakisema, je, ni halali mwanaume kumwacha mke wake? Yesu anawauliza swali, sheria inasema nini? Anawauliza, Musa aliandika kitu gani juu ya hilo? Wanajibu wanasema, Musa alimruhusu mtu kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, ilikuwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio maana Musa aliweza kuandika hilo. Ananukuu sasa kile ambacho tumekisoma katika swala zima la kitabu cha Mwanzo sura ya 2, tangu mwanzo wa kuumbwa mwanamke na mwanaume Mwenyezi Mungu aliwaumba. Hivyo basi kwamba mtu au mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja, hata si wawili tena. Kwa hiyo sakramenti ya ndoa inaunganisha, na kama Mwenyezi Mungu kuanzia hapo angekuwa anaruhusu watu kuweza kuwa na mitala, angeruhusu hapo, lakini tokea mwanzo sakramenti ya ndoa ilikuwa mume mmoja na mke mmoja. Je, swala zima la talaka linatokana na kitu gani? Tuanze kwanza kuangalia hiki ambacho Wayahudi au Mafarisayo wanakifanya. Wanamwendea Yesu katika swala zima la mtego, na huu mtego ambao Yesu wanamwendea wakitaka kuweza kujua, je, nyuma yake atafanya kitu gani? Ilikuwa ni kwamba swali la talaka ilikuwa ndio mjadala mkubwa kwa kila rabi aliyekuwa anafundisha nyakati zile. Jamii ilikuwa imekumbwa katika changamoto ya uchumi na kisiasa. Watu walikuwa hawana utulivu. Watu wakawa wanakimbia majukumu yao ya kifamilia. Hivyo basi wakawa wanatafuta kila aina ya sababu ya kuweza kumwacha mwanamke, na hili jambo hili lilikuwa limepangwa na wanaume, hasa kwa sababu lilikuwa ni jambo ambalo lipo linazungumzika mtaani. Wakawa wanatafuta sababu namna gani kuweza kumkamata Yesu kwamba yeye anaharibu sakramenti hii ya ndoa. Walimwendea na swali hile kwa sababu nyuma yake katika ile Mathayo sura ya 5 aya ya 31 hadi ya 32, Yesu alikuwa amezungumzia katika swala zima la ndoa. Akaonyesha kabisa kwamba ndoa iliwekwa na Mwenyezi Mungu. Na katika swala zima la ndoa Hapaswi mtu kuweza kumwacha mke wake hivi hivi. Hivyo basi wakaamua kuweka swali hili kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Herode, na Herode alikuwa ameshafanya vurugu kubwa sana. Alimwacha mke wake akaenda kumuiba mke wa ndugu yake, na hilo jambo lilikuwa ndio mtaani linaendelea. Yaani viongozi wakubwa walikuwa ndio wa kwanza katika suala zima la kuleta uchafu katika suala zima la kuweza kuharibu sakramenti ya ndoa. Hivyo kwa sababu kiongozi mkubwa wa nchi alikuwa anahusika katika suala zima la uchafu huo, wakasema tumuone Yesu atazungumza kitu gani. Angetamka tu neno katika suala zima la talaka hiyo, maana yake tayari wangeenda kumripoti kwa Herode kwamba huyu hapa anakusema. Na usisahau kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ameshachinjwa kwa ajili ya kusema juu ya mahusiano ya Herode na yule mke wake. Kwa hiyo wakataka na Yesu aweze kumuingiza hapo hapo. Sasa talaka ilikuwa inatolewa namna gani? Nyakati ambazo Yesu anaishi, mwanamke alikuwa ni chombo ambacho kilikuwa kinadharaulika sana. Walikuwa wanamuona mwanamke kama ni kitu, kwa sababu mwanaume alikuwa tayari anaenda kulipa mahari katika swala zima la kumuoa. Kwa hiyo mwanamke alikuwa kama vile ni mtumwa. Mwanaume angeweza kufanya jambo lolote lile. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanampelekea mwanamke kuweza kuachwa. Ya kwanza, kama mwanamke alikuwa na hatia ya uzinzi, hakuweza kuvumiliwa. Ya pili, kama mwanamke alikuwa ana tabia ya kutoka nyumbani akaenda kwa nyumbani kwa jirani, wakati wanasukana, akaanza kuzungumza habari za mume wake, mambo ya ndani. Ilikuwa amezungumza hadharani habari za mwanaume juu ya mahusiano yake na mume wake, yamesika katika nyumba ya pili, mwanamke alikuwa anaachwa. Hivyo mwanamke alikuwa ni chombo ambacho hawezi kujitetea, hawezi kufanya jambo lolote lile. Mwanaume akiona kama amemchoka katika suala zima la kumhudumia, anamtafutia tu sababu yoyote ile, anamwacha. Utu wa mwanadamu ulikuwa umedharauliwa sana. Ndipo Yesu sasa anapokuja katika suala zima la kukazania sheria ya mwanzoni kabisa ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa nayo, anazungumza wazi kabisa kwamba hebu heshimu kwanza utu, usije ukafika hatua katika suala zima la kwanza kumwacha mwenzako, katika suala zima la unamwandikia talaka, unamwacha mwenzako, unaanza kumtesa, utu wake unateseka maisha yake yote. Fikiria katika suala zima la utu wake kabla hujafanya jambo hilo. Ndugu mtazamaji, swala ambalo Yesu analitatua hadi leo lipo. Tumefika hatua kwamba sakramenti ya ndoa ambayo ilikuwa ina msingi wake tokea katika mwanzo wa kuumba kwa ulimwengu na ambayo Yesu anakuja kutetea, sasa hivi imeonekana kama ni kitu cha mchezo. Maandalizi yake ya kwanza si ya kiroho. Watu tunaangalia zaidi sherehe kuliko yale maandalizi ya kina. Vile vile pia hata vile viapo vya ndani katika swala zima la ndoa hatuvizingatii, ambapo mtu anaapa kama nitakuwa mwaminifu. Uaminifu katika swala zima la ndoa umekwisha. Na mbaya zaidi, sasa hivi katika swala zima la maisha huko, mwanaume akiona tu amefanikiwa katika sehemu fulani ya maisha, anatafuta sababu yoyote ile ya kuweza kumwacha mwenzake kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya mali. Na ndio maana basi watu wengi sana katika swala zima la maisha haya ya ndoa walifunga ndoa kanisani, katika swala zima la talaka wanakwenda moja kwa moja katika swala zima la mahakama nje ya kanisa ili kuweza kutengua ndoa zao. Wanasahau kwamba ndoa ni sakramenti, na hii sakramenti ni sakramenti ambayo ilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe na Mungu mwenyewe aliweza kuja kuithibitisha. Na katika swala zima la ndoa kuna baraka zake. Hivyo basi kinachotokea baada ya hapo ya talaka kuwa nyingi sana katika swala zima la huko katika mahakama nyingine hadi katika mahakama za kanisa ni kwa sababu utu ule wa kibinadamu ambao ulikuwa ndani ya sakramenti ya ndoa umeondoka. Tumwombe Mwenyezi Mungu aziweze kuzilinda ndoa, kwa sababu tutakosa mapadi, tutakosa viongozi. Ukiona mtoto hajapata malezi mazuri kutoka kwa baba na kutoka kwa mama, mtoto huyu hawezi kuja kuweza kuwa kiongozi mzuri baadaye. Na leo hii kwa asilimia kubwa sana, baada ya kufanya research nyingi za ndani na tafiti mbalimbali, wanaoongoza katika swala zima la kuamua tu kuto kuishi katika maisha ya ndoa ni wale ambao hawakupata malezi mazuri ya ndoa kutoka kwa baba na mama, hawana mifano mizuri. Na sasa hivi tusipompata mtu ambaye Anapata mifano mizuri katika swala zima la maisha ya ndoa, ni ngumu sana kuweza kuwa kiongozi mzuri baadaye, kuweza kuwa rais mzuri, kuweza kuwa waziri mzuri, kwa sababu hana ile hali ya kuweza kuvumiliana. Leo Yesu anakemea swala zima la talaka. Anasema kwamba kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kutokusameheana, kutokuvumiliana, kutokupokeleana, ndivyo anatupelekea katika hali hiyo. Mungu azilinde ndoa zetu, Mungu azilinde familia zetu, ili baadaye sasa, baada ya maisha hapa duniani, hizi familia ambazo zinateketea kwa sababu baba na mama wameachana, siku moja hizi familia zikutane mbinguni. Kwa sababu kutakuwa kuna furaha gani? Unasema unasali, umewaacha watoto wako, umesambaratika, watoto wamekosa upendo, watoto baada ya wazazi kuweza kutengana wanaishi maisha ya hovyo. Huko mbinguni unakoenda kusali, utapokelewa namna gani mbinguni wakati watoto wako uliokuwa nao wako motoni? Kutakuwa kuna furaha gani ya kuweza kukaa mbinguni wakati uliacha watoto wako, wakati ulikuwa una sababu ya kuweza kusameheana na kuweza kurudiana na baadaye muweze kuishi pamoja? Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.